Sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Leo tulisema jana kwamba tutazungumzia masala ya zaka za fitri, na masikitiko kwamba kuna watu wengi jamanini huzihimili hizi zaka za fitri. Kuzihimili na kusudia maana yake ima hawazitoi namna ilivyo au hawatoi kabisa, kwa kuwa wajua wao hawafai kutoa zaka za fitri. Zaka ziko aina mbili. Kuna zaka za kutolea mwili wako, kuna na zaka za kutolea mali yako. Ama zaka za mali utafautiana, kisha kuna mali kama pesa, dhahabu na fedha na pesa, hizi ni kitu kimoja. Kuna mali ya makulima ni kitu kingine. Kuna mali ya biashara ni kitu, zote hizi ni zaka za mali. Kuna zaka za hayawani, mbuzi, kondoo na nani na ng'ombe, wanne hawa. Hizi ni zaka. Na ajabu mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mali ni ghali kushinda mali, lakini hayana zaka. Farasi hivi sasa hakuna mnyama aweza kumshika farasi kwa bei, lakini hana zaka, hana, hakuwekewa. Ndio ukaona saa ingine la ijtihada ma'a nas, wewe utaitahidi kwenye nasi useme zaka za mayai ya kuku, kwani wakati wa Mtume alikuwa hakuna kuku? Una biashara, ile zaka za biashara, masala mbali. Alafu sasa kuna zaka za mwili, ndio hizi zakatul fitri. Zile zaka za mali zile huwahusu wenye mali, zaka za mwili hutuhusu sisi wenye mili. Hizi zakatul fitri wengine huita zakatul abdani, zaka za kiwiliwili, maana yake huitolea mwili wako zaka. Zile zaka zile huziita zakatul amwali. Wameita zakatul fitri, sababu ya kuitwa zakatul fitri ni kwamba hutolewa wakati wa fitra, wakati wa kula. Na hizi zaka za fitri zimewekwa kwa hikma maalumu na sharia. Katika sharia hakuna jambo lililoamrisha au lilokataza ila lina hikma ndani yake, ima yajulikana au haijulikani, Mungu hataki ijulikane. Lakini hakuna jambo lolote katika sharia tumelazimishwa ila ndani yake utapata kuna hikma fulani, faida fulani. Na hakuna jambo lolote tumekatazwa ila ndani yake utakuta kuna madhara fulani. Ni sisi kuyafikia, kuyaelewa madhara yake au tusiyafikie. Lakini hakuna la maslahi tulokatazwa, hakuna la maslahi tukakatazwa. Haliwezekani hili jambo liwe ni maslahi kwa mwanadamu, kwa mfumo wa maisha mwanadamu, Mungu atukataze. La, kwa sababu hakuna anayejua maslahi yetu kama nani? Allah. Na wewe unapokaa, lakini bwana tumekatazwa kitu fulani, tena hiyo wajua ni muhimu sana bwana, wajua tena inasaidia sana bwana, tena urongo. Wapingana na maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yeye amekataza, na baadaye huya ikadhihiri ukweli wa lile alolichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa zaka za fitri ziliwekwa kwa hikma fulani. Hikma kubwa kwanza ni kutaka kuangalia ni nani atakayekubali akiambiwa na Mwenyezi Mungu jambo fanya, na yeye afanye. Jamanini, kuna tofauti ya kuwa oh, kumbe lina faida, basi na mimi sitoacha, na kuwa oh, Mwenyezi Mungu ametuamrisha mimi nafanya. Kwa nini ufanye? Mungu ameniamrisha. Ni yupi hapa afanyao kuwa ni amri? Mmoja yuwafanya kwa oh, sijui basi mimi siku zote bwana, do, kumbe na faida, kumbe.
Ina faida. Huyu amefanya kwa ajili ya nini? Muko mtu umeambiwa bwana kitu fulani kitu oh, bwana ukisoma Suratul Waqia kila siku mkono wako haukosi senti. Oh, asiyati hiyo sura. Huyu amesoma kwa ajili ya, lakini umwambie bwana ukisoma Suratul Waqia Mwenyezi Mungu hufurahi na wewe. Oh, mashallah. Umeona? Lakini mwingine, oh, Mungu atafurahi. Nitasiati basi. Huyu amesoma kwa ajili ya Allah, ule amesoma kwa ajili ya. Sasa kuna lengo kubwa, kila tulioamrishwa hikma yake kubwa kumjaribu nani atafuata kwa inkana qala faqad sadaka. Ikiwa Mungu ameshasema khalas, sitaki tena kujua faida yake nini, umuhimu wake nini. Khalas, madamu Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema fanya, mimi nafanya. Lakini kuna mwingine ata ustadh, kweli kuna siri gani adhuhuri kwa raka 4, alasiri kwa raka 2? Mwambie ukiswali adhuhuri raka 4 utapata 4000. Oh, yani kuna watu hawezi kuabudu mpaka wajue faida ya ibada. Si makosa, lakini bado jifikirie we imani yako hali gani. Lakini kuna watu wakisha kuambiwa fanya jambo fulani, ahlan wa sahlan wa marhaba. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Mwisho wayusallimu salimu taslima. Hakuna i'tiradhi yoyote. Kwa nini? Mbona? Sababu gani? Kwa misingi gani? Kwa lengo gani? Kwa mpangilio? Mungu Mwenyezi Mungu amesema, Mwenyezi Mungu amesema, Mtume ameamrisha, Mtume ameamrisha. Khalas. Sio bwana. Lao mtu akakuuliza, mbona bwana siku hizi wewe Ramadhani mashallah ndio tutakiwavyo? Sina pa kwenda. Napotele, lakini ndio nitakiwavyo. Wafaidika nini? Una malengo gani? Sina malengo yote. Malengo nkufuata amri ya Mwenyezi Mungu, malengo nkufuata amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bas, wayusallimu taslima. Lakini bwana huku nkuoneana, huku nkubanana, huku na tuko wengi Waislamu katika baadhi ya maamrisho tuko namna hiyo, tuko wengi. Unapoambiwa hapa bwana wallahi Uislamu umetubana. Wewe kisha wadai ni Muislamu? Alokubana nani? Kwani alikuwa na hizi sharia nani? Si ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa nani? Allah. Hayo kwa neno Allah amekubana? La haula wala quwwata illa billah. Kisha bado yadai una imani kamili. Kwa hiyo hikma ya kwanza mwanzo Mwenyezi Mungu kutaka kututest nani ule wa yusallimu taslima. Alafu si haba. Hikma ya pili ni kama alivyoelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma asema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, Mtume amefaradhia zaka za fitri, yani ni lazima, lengo na madhumuni tuhratan lisaimi, kumsafisha yule alofunga. Tuhra ni sabuni, ni shampoo, ni jiki, ni acid. Maanake zingine hazisafiki mpaka kwa acid. Si ndio? Unaenda kuingia chooni wewe utatia sabuni wapi? Lakini ukimwaya acid, na zingine hata acid hukwama. Sasa hii ni swaumu imewekwa tuhuratan lisaimi, imsafishe ule alofunga. Ikusafisha na mambo gani? Minalaghwi, kupuzukwa, kunena maneno ya sofaa, kunena maneno yasostahiki, warafathi, na uchafu.